Hii ni sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tunazungumzia siku ya kukomesha ukeketaji duniani. Umoja wa Mataifa umetenga siku ya tarehe 6 kila mwaka mwezi wa pili kwamba ni siku ya kukomesha, ya kupinga na kukomesha vitendo vya ukeketaji, huku ripoti zikionyesha kwamba wasichana 20, moja kati ya wasichana 20, moja kati ya wasichana 20 wanafanyiwa ukeketaji duniani. Hii ndio taarifa iliyoko katika ripoti mbalimbali za kitafiti na hasa watu wanaofuatilia masuala haya ya ukeketaji. Ninaye Dr. Jane Sempeo, mtaalamu wa masuala haya ya ukeketaji akitokea katika shirika la AMREF, shirika la AMREF, shirika linahusika na masuala ya afya.
AMREF.
Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Asante na nzuri tu mtangazaji.
Pamekucha.
Kumekuchwa.
Pamekucha, lakini tumeanza na taarifa ambayo tumeamka na taarifa ambayo ni furaha kwa Rais Donald Trump. Ulikuwa unafuatiliaga kwanza hizi siasa za Marekani?
Kidogo nilikuwa nafuatilia. Na nilikuwa nafuatilia jinsi ya wenzake walivyokuwa wanampinga kwenye ile Senate na pia jinsi yule spika wa bunge alivyochana ile hotuba yake Jana.
jana. Umeona ile amechana hotuba Ambia ni heshima sana nimekupa kuchana tu hotuba, nimekupa heshima sana.
Amechana kabisa.
Ningeweza kufanya kitu tofauti na hiki.
Ni kweli kabisa.
Yale mashtaka ambayo alikuwa anakabiliana nao, ulidhani kwamba atafikia hatua kwamba ataondolewa madarakani?
Sikudhani. Kwanza pia mwenyewe alikuwa anajiamini. Na ile kujiamini kwake ni kwamba alikuwa anajua jinsi alivyokuwa amejipanga kwenye ile Senate.
Sasa.
Wale walikuwa upande wake walikuwa ni wengi zaidi ya wale ambao walikuwa hawamtaki.
Hakika ulikuwa unafuatilia siasa za Marekani. Tukiachana basi na taarifa hii, kwa sababu nimesema ni kuguseguse tu, ingawa sio mahala pako. Mahala pako ni masuala ya afya. Tuzungumzie siku hii ya ukeketaji ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 6 mwezi wa pili. Na tunaambiwa kwamba kati ya wasichana 20 mmoja anafanyiwa vitendo vya ukeketaji. Hali ikoje hivi sasa nchini?
Hali kwa Tanzania kwenye hizo takwimu ni msichana mmoja kati ya 20 anakeketwa. Na hizi takwimu kwa sasa ni tuseme kama ni pungufu. Tume improve. Mwanzoni katika utafiti ulifanyika 1996 ilionyesha ni wasichana asilimia 18. So utafiti uliofanyika 2015, 2016 unaonyesha kwamba imepungua, ni asilimia 10. So hali inapungua, lakini bado hali si nzuri kinchi.
Sawa sawa. Labda sababu ni nini hasa watu kufanyiwa vitendo hivi vya ukeketaji?
Sababu zinatofautiana kati ya jamii na jamii. Tuna mikoa karibia mikoa 9 ambayo ina alama za juu zaidi za ukeketaji nchini. Na sababu zinaendana na mila na desturi. Sababu ya kwanza ambayo ni kubwa ni heshima. Mtoto wa kike anakuwa anapata heshima pale anapokeketwa, anaheshimiwa na jamii, anaheshimiwa na wazazi, na pia anapata wepesi wa kupata mume wa kumuoa kwa sababu kutokana na mila na desturi ya zile jamii wanaamini kwamba akishakeketwa ile heshima yake inapanda. Lakini sababu ya pili ni kinyume ya hii sababu ya kwanza, yule ambaye hataki kukeketwa anaona haina maana, lakini anaogopa kunyanyapaliwa na jamii yake. So anasema okay, subiri nikafanyiwe ukeketaji ili nisitengwe, niruhusiwe kuongea, niwe na sauti kwenye vikao vya wanawake na kwenye jamii yangu. Lakini pia kuna jamii ambazo zinakeketa kama mila ya kumvusha rika, ili kutoka msichana yule mtoto kutoka utotoni kuja utu uzima, so wanamkeketa. Lakini pia ukeketaji pia unafanyika katika kumcontrol mtoto wa kike ili asihame kutoka mwanaume mmoja mpaka mwingine. Hii wanaita Mwanaume mmoja, yani kupunguza zile nguvu, wanaita libido kitaalamu.
Kwa maana abaki na mwanaume mmoja.
So wanakuta wanamkeketa ili atulie ndani, atulie.
Atulie ndani.
Lakini pia kuna Kwa mujibu wa mila na desturi zao maeneo mengine.
Kwa mujibu wa mila zao.
Lakini pia wanafanyaga ukeketaji wakisema kwamba wanasaidia katika uzazi, unakuwa rahisi. So huyu akijifungua msichana, mtoto wa kike ambaye amekeketwa, inakuwa hana Hawezi kufanyiwa upasuaji, so inakuwa rahisi kwao kwa mtoto kutoka akikeketwa.
Sasa kitaalamu, hiyo ulikuwa unazungumzia dhana ya mila na desturi za watu.
Nana.
Kitaalamu kwa nini inafanyika hivyo?
Kitaalamu ni kiukweli ni kinyume ya yani sababu wanazozitoa nyingi zao ni kinyume.
Ni kinyume.
Kwa mfano tukitoa mfano ya kwanza, kumpunguzia mwanamke ile hamu ya kutoka, yani ya kutembea na mwanamume mmoja mpaka mwingine. Tumefanya utafiti kule mkoani Tanga, wilaya ya Kilindi.
Ndio panaongoza huko.
Hapaongozi lakini ni sehemu ambayo tumefanyia kazi. Inaonekana kwamba ukimkeketa mtoto wa kike katika ukeketaji, labda nirudi nyuma kidogo, kuna aina kama nne za ukeketaji. Aina ya kwanza anachanjwa au anatolewa kile kinembe, ni sehemu ya nje ya uke wa mwanamke. Aina ya pili anatolewa kinembe, anatolewa na yale mashavu yale ya ndani na nje. Na aina ya tatu anaweza akatolewa hivyo vyote, lakini pia wakamshona kupunguza ile njia. Sasa ukishatolewa kile kinembe, kinembe tunajua ni sehemu ya mwanamke ambayo ina mishipa mingi ya damu na fahamu. So pale ni sehemu ambayo ukishika iko sensitive, yani kizungu wanasema iko very sensitive. Lakini pia kuna damu nyingi inazunguka pale.
Ndiyo.
So ukimwondolea lile eneo likitoka, linamfanya huyu mwanamke asifikie kilele akiwa na mwenzi wake. So inamsababisha yeye hawe na hali ya kusema huyu anitoshelezi, subiri nihame. Nahamia kwa mwingine, nahamia kwa mwingine. Inakuwa hivyo. So inakuwa kinyume na zile mila na desturi ambazo wanazitangaza. Lakini pia katika uzazi, uzazi wa wanawake waliokeketwa ni mgumu. Kwa sababu akishakata lile eneo, tunajua ukishapata kidonda kunakuwa kama kuna kovu. Lile kovu linakuwa sio kama ngozi ya kawaida tuliyoizoea inavutika. Na jinsi mtoto anavyotoka inahitaji mwili uvutike ili njia ifunguke. Sasa kukiwa kuna kovu ile njia inakuwa ifunguki. So inakuwa kinyume na zile mila ambazo wanaziamini kwamba itamsaidia katika uzazi, inakuwa kinyume sasa. Inasababisha wamama wengi wafanyiwe upasuaji au kupoteza watoto au kupoteza na maisha yao wakikeketwa.
Kuna sababu ya watu hapa imezungumzwa kwamba usafi, aliyekeketwa naonekana ni msafi zaidi ya ambaye hajakeketwa, kwa mujibu wa ya mila hizo ambazo umezisema. Sasa kitaalamu ni tofauti kama ulivyosema.
Kitaalamu ni tofauti kwa sababu yani kama Mungu alivyotuumba kila kitu kina makusudi yake.
Kila kitu kina makusudi.
Na hata kile kinembe au yale mashavu yana makusudi yake. Lakini kwa sababu ya mila potofu watu wanaamini kile kinembe ni uchafu au yale mashavu ni uchafu, wanaamua kuyatoa.
Sasa madhara ya ukeketaji ni yapi?
Madhara ya ukeketaji yapo aina mbili, kuna ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kwenye madhara ya muda mfupi ni pale pale kama nilivyoelezea jinsi sehemu zinazotolewa kinembe na yale mashavu. Kinembe ni sehemu ambayo ina damu nyingi inapita na ina mishipa ya fahamu. So ukitoa ile eneo kwanza maumivu ni makali sana.
Maumivu ni makali.
Msichana anaumia sana, lakini kuachana na kuumia damu nyingi zinamwagika. So unakuta mara nyingi kwenye jamii nyingi wanatumia njia za kawaida za kijadi tuseme kuzuia, kwa sababu inafanyika nyumbani na kiwembe au kisu. So wanakuwa wanapaka pale, kama watapaka mavi ya ng'ombe, wataweka mkojo, yani kuzuia. So unakuta kama kile kidonda kwanza kinaweza ikachelewa kupona, maumivu akawa anapata akikojoa, na pia akapata infection, maambukizi kwenye ile eneo. Na kuachana na hilo, akiwa anatoka damu nyingi anaweza akaingia kwenye hali ya kupoteza damu nyingi, akaingia kwenye shock kitaalamu wanaita, akapoteza maisha yule mtoto wa kike. So hizo ni athari za muda mfupi, lakini pia kuna athari za muda mrefu ambazo pia kama nilivyoziongelea hapo nyuma ni kwamba huyu mtoto wa kike atapata shida sana katika uzazi. Katika uzazi kwa sababu ile njia inakuwa haiwezi kuvutika, so mara nyingi anaweza akapoteza mtoto au akampoteza yeye mwenyewe akapoteza maisha yake. Lakini pia jumla ya hiyo mtoto kipindi cha uzazi akikaa kwenye njia ile ya uzazi muda mrefu inamsababishia kuleta kama majeraha kwenye maeneo yanayozunguka. So kwa sababu njia ya uzazi ipo katikati ya njia ya mkojo na njia ya choo. So yale majeraha yanaweza kusababisha kitobo kikaunga kuanzia njia ya mkojo na njia ya choo. Akawa yule mtoto wa kike kila saa ni mkojo unamtoka tu.
Afu au nanili haja kubwa ikawa inamtoka. So hiyo ni baadhi ya madhara, lakini pia katika ndoa kuna changamoto kwa ile aina ya tatu niliyoiongelea, akiwa amefungwa ile njia ya uzazi ikiwa imepunguzwa, kutakuwa kuna maumivu makali sana akiwa anafanya tendo la ndoa na mwenzi wake. Hii inasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Lakini jumla ya hapo, mtoto akishafanyiwa ukeketaji, kuna jamii ambazo zinaamini ameshakuwa msichana hata kama ana miaka 12. So ikishafika ule umri akishafanyiwa ukeketaji anaamini yeye ni mtu mzima. So ndoa za utotoni zinakuwa nyingi na mimba za utotoni zinaongezeka.
Sasa katika maeneo ambayo yanatekeleza shughuli hii ya ukeketaji, ni ukosefu wa elimu kuhusiana na madhara yanayotokana ama ni bado kwenye ukosefu wa elimu kwamba mapambano ya kuelimisha jamii hizi ili kuepukana na shughuli hii ya ukeketaji na madhara hajafahamika, au bado watu wameendelea kushikilia mila zao na tamaduni zao?
Kwa maeneo mengi ni elimu kiukweli, kwa sababu bado watu wanashikilia mila na desturi na nyingine ni zaidi ya mila, ni imani. Kuna maeneo mengine wanaabudu kabisa hiyo hali ya kukeketa. So ni zaidi ya elimu, maanake kuna maeneo ambayo tulikuwa tunaenda tukielimisha, unakuta hata wale mangariba wenyewe wanaanza kutoa machozi, wanalia. Tulikuwa hatujui ya madhara, tunayaona ndio, lakini tunajua kwamba hayasababishwi na hivyo, ni vitu vingine vinatokea. Lakini unakuta wameshaona vifo vingi vya wasichana, wameshaona mimba nyingi zikipotea, wasichana wakipoteza watoto, lakini hawajui kwamba ni madhara ya ukeketaji. So ni kutokuwa na elimu kwa wanajamii wengi kuhusu madhara ya ukeketaji.
Nini hasa kifanyike kupunguza athari hizi, hatari hizi za wasichana wetu kuingia katika shughuli hii ya ukeketwaji?
So kikubwa kama tulivyoongelea ni elimu. Elimu inahitajika sana kwenye maeneo mengi ambayo yanakeketa, na hii elimu isichague maeneo ambayo yanasikika zaidi. Mfano mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ukiulizwa, mtu yote akikuuliza atakwambia Mara ndo anakeketa, lakini kuna mikoa mingine kama Manyara, kuna Arusha, kuna Singida, kuna Dodoma ambayo kweli haisikiki, lakini ndo inabeba asilimia kubwa. Mingine ni zaidi ya Mara kwamba wanakeketa. So unakuta wadau wengi tunajikita kwenye maeneo ambayo tuseme yanasikika au kuna takwimu na vitu kama hivyo. So elimu inatakiwa isambazwe maeneo yote. Mimi nafanya kazi wilaya ya Kilindi, Tanga. Asilimia sio kubwa, ni asilimia 14 ambao wanakeketa. Ni tofauti na Mara ni 31 au Manyara 58. Lakini pia na sisi tumejisambaza maeneo mengine. So inahitajika elimu, lakini pia wadau na serikali ifanye kazi kwa pamoja kudistribute, wanasema kudistribute zile effort ili ziende maeneo tofauti tofauti ili tuweze kupunguza ile asilimia ya nchi.
Sawa. Kuna nani sheria za kupinga ukeketaji. Unadhani sheria hizi zina meno ama ni kali katika kudhibiti vitendo hivi ama zinahitaji kufanyiwa marekebisho?
Kiukweli sheria zipo za kumlinda mtoto chini ya miaka 18. Kuna sheria ya mtoto ambayo inamlinda mtoto asifanyiwe ukeketaji. So inakuwa kama inamshtaki yoyote ambaye atakayehusika, atakayepanga, atakayemshinikiza huyu mtoto. So sheria ipo, lakini pia ukiangalia kwa ukubwa wake hii sheria inamlinda mtoto chini ya miaka 18. Lakini zaidi ya miaka 18, je, kuna watu ambao wanakeketwa baada ya kuolewa? Anatoka anaenda kuolewa na jamii ambao wanakeketa, anagundulika hajakeketwa, kipindi cha kujifungua wanamkeketa, akishajifungua tu wanamkeketa. So hii sheria inakuwa haimlindi huyu. Bado ni unyanyasaji ambao anafanyiwa mtoto wa kike, lakini haimlindi hii sheria, na hii akishtaki hata atakuwa hana meno kwa sababu sheria haimlindi. So inahitaji sheria yetu ifanyiwe mabadiliko kidogo ili kuweza kuinclude watu wote, sio watoto chini ya miaka 18.
Na mabadiliko yenyewe ndio hayo ambayo mmeshapendekeza. Mlishawahi kutoa maoni yenu kuhusiana na sheria hii iliyoko hivi sasa?
Okay, sawa. Labda nirudi nyuma kidogo. Kuna mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ulishirikisha wizara zaidi ya 8 hapo mpaka 10 kukaa pamoja kuangalia vitu vyote ambavyo vinaleta ukatili dhidi ya mwanamke na watoto wa kike. Na katika vitu ambavyo vimeletea kutengeneza mpango mwingine ambao wa utekelezaji.
Specifically kwenye mambo ya ukeketaji ni mpango ambao tumeandaa pamoja na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali, na katika mpango huu tume raise hiyo mada kwamba hii sheria ya mtoto haina nguvu na meno ya kumlinda mwanamke, kwa sababu tunaongelea kiujumla ukeketaji sio mtoto wa kike tu, hata mwanamke anafanyiwa. So ni kitu ambacho tumeiweka kwenye huo mwongozo, tunategemea mwaka huu utapitishwa na Wizara ya Afya. Ukishasainiwa sasa tutaanza mchakato, kila mdau kwenye eneo lake, kwa sababu wizara zinazohusika ni nyingi, Wizara ya Sheria pia ipo. So hawa wanaweza wakalifanyia kazi hili ili kubadilisha hiyo au kuongeza sheria nyingine ambayo inamlinda msichana zaidi ya miaka 18.
Kuna baadhi ya maeneo mmeshatembea mkakuta labda wasichana wanakimbia matendo hayo ya ukeketaji na kutafuta sehemu salama.
Ni kweli kabisa, kuna maeneo ambapo elimu imetolewa. Nikitoa mfano Serengeti mkoa wa Mara. Ni sehemu ambayo tulishafanya kazi kama shirika na kweli kuna nyumba salama ambayo nyumba salama inasaidia kimsimu. Kwa Wakurya wanavokeketa, wanakeketa kwenye mwaka ambao unagawanyika na mbili, so baada ya miaka miwili. So wana system kabisa yao nzuri kama ya serikali kabisa, serikali yao ya kimila. So wanakuwa wanakusanya Ni sherehe kabisa, na wanakusanya, wanawaandikisha na kila kitu, na inajulikana na inafanyika.
Na ni sherehe kabisa. Na inajulikana hiyo.
So unakuta hao watoto kwa sababu wameshapata uhamasishaji, elimu imetolewa shuleni na maeneo tofauti tofauti. So wanakuwa muda ukifika kule wanasema sisi hatutaki, wanakimbia. So unakuta kama wanakimbia nyumbani, kama hawajui wanakimbilia wapi, so wanabaki tu, vitendo viendelee. So kuna nyumba salama ambazo zipo Serengeti pale, ipo moja ambao watoto wanakimbilia, wakikimbilia pale kile ule msimu wanakaa, kwa sababu wao lazima wafanye msimu ule. Baada ya kukaa kwa muda pale, ule msimu ukishapita, ile nyumba salama inajikusanya kuwasaidia kuwarudisha watoto wao kwa wazazi wao, lakini wanakuwa wanaenda kwa step tuseme, wanaongea na wazazi wao, wanawaelimisha, baadaye mpaka wanawasainisha mikataba kabisa kusema kwamba tunamrudisha huyu mtoto, tunaomba asifanyiwe hivi vitendo.
Waelimishe. Kwamba
Lakini of course ni process ambayo ni ipo, ni slow tuseme, inaenda polepole. So kuna wazazi wengine wanaafiki, kuna wazazi wengine wanawakataa, wanawakana watoto, lakini pia nyumba salama umenikimbia.
Kwamba wewe umenikimbia alafu umeenda kunishtaki.
So unakuta wengine wanabaki pale pale, wanapewa mafunzo, kama ni wakubwa kidogo wanajifunza mafunzo ya ujasiriamali, wanakuwa wanashona shona nini, wanajitegemea wenyewe, wanahama kutoka nyumba zao. Lakini cha muhimu ni kusaidia, hizi nyumba salama zinasaidia watoto kurudi kwao baada ya iko kipindi na wazazi kupewa ile elimu.
Kumbe inafahamika kwamba katika baadhi ya maeneo ya jamii yetu, kumbe inafahamika kwamba siku fulani shughuli hii inafanyika na ni sherehe kubwa. Sasa kwa nini hatua zisichukuliwe?
Ni kweli.
Unavyodhani ni nini hasa? Kwa nini naachwa hivyo?
Okay, sawa. Inategemea na maeneo na maeneo. Kwa hizi sheria ambazo nilizoziongelea hapa kabla, inasaidia sana katika watu kuogopa vyombo vya dola. Watu wanaogopa polisi, wanaogopa kupelekwa mahakamani. So inasaidia upande mmoja, watu wanaweza kufanya sherehe lakini waseme sisi hatujakeketa tuseme, lakini tunafanya sherehe, huyu mtoto tunamtoa, mfano kama jamii zinazovusha rika. So wanafanya tu sherehe, wanasema huyu mtoto tunamtoa unyago, vitu kama hivyo, lakini wanasema hawajamkeketa. Lakini imesababishia hivi vitendo kufanyika kwa siri. So unakuta wanamkeketa kabla, anapona kabisa, afu wanamfanyia sherehe baadaye. So wanavitenganisha.
Inakuwa ni sherehe.
Baadaye ukimfuata yule mtoto, ukimfuata siku ya sherehe mzima tu hana kitu na hawezi kuambia kitu, kumbe ni sherehe yetu tu.
Akakwambia ni sherehe yetu tu.
Na kweli ukifuatilia hamna, kumbe huyu mtoto alishawekwa ndani kama mwezi mzima, anatibu kidonda, kashapona, katoka.
Unafikiri sasa mmesema kwamba kampeni zinafanyika, lakini nini hasa kiongezeke ili kampeni hizi za kutoa elimu kwa hizi jamii zetu ziweze kufanyika kwa zaidi na mambo haya kukomeshwa?
Ni kweli. Nadhani ni kutenga fungu la pesa specifically liwe kwa ajili ya kuhamasisha kuhusu kupinga ukeketaji kwenye maeneo ambayo tunaona jamii zinafanya haya matendo ya ukeketaji, kwa sababu shughuli za uhamasishaji zinahitaji wale wahamasishaji walipwe na usafiri, mangariba na wafanyakazi wa halmashauri.
Au mangariba.
So kuna uhitaji wa kutenga fedha kwa
Lakini sikuna nani, kila halmashauri sikuna nani, kuna mtu ambaye anahusika, ambaye ni afisa maendeleo ya jamii na afisa ustawi wa jamii, sio anahusika na masuala hayo kila kata, kwa sababu hao wako kata, halmashauri na wilaya.
ya jamii. Wanahusika kabisa.
Ni kweli. Wao wapo kwenye halmashauri na kata, lakini sio kata zote. Wanajitahidi, lakini wao peke yao hawawezi, kwa sababu kama kata moja mfano ina vijiji kama 10, hawawezi kufika kwenye hivi vijiji kuhamasisha. Lakini pia wanahitaji watu wa kuwasaidia, hawawezi wenyewe kuhamasisha wenyewe. So kunahitaji kuwe kuna fungu, serikali itenge fungu na wadau wa jamii pia watenge fungu ambalo litasaidia katika kuhamasisha ili kuwafikia kule vijijini, kwa sababu wanaofanya hivi vitendo wapo kule chini kabisa kwenye vijiji kule, uhamasishaji ufike kule chini. Na kikubwa katika uhamasishaji wa mambo ya ukeketaji ni kujua mila na desturi na sababu kwa nini wanafanya. Huwezi kwenda jamii maybe ya Kimasai unaanza kuongelea vitu vya Wakuria tuseme kwa nini wanakeketa. So inakuwa ni tofauti, inakuwa ule ujumbe hauwafikii. Lakini kitu kingine ambacho napenda kuwekea mkazo zaidi, ndugu mtangazaji, samahani, ni kwamba wazazi wanaofanyia hivi vitendo vya ukeketaji watoto wao sio kama hawawapendi, ni upendo kwao. Kama nilivyosema, ni heshima ili aweze kuolewa, ili asinyanyapaliwe, ili awe msafi.
Anadhani ni heshima.
Anadhani ni heshima kwake. Ni anampenda. So ukienda pale kwenye jamii uanze kuelimisha, uanze kumwambia kwamba hiki kitendo ni, wanasema tuseme ni inapingana na haki za binadamu, mnachofanya sio kizuri kwa hao watoto, hakuelewi. Unatakiwa urudi nyuma uangalie kwa nini anafanya hivi vitendo kwa watoto, kwa mtoto wake. Na ukisharudi nyuma, ukishajua sababu, unatafuta jinsi ya kuingia sasa kumuelewesha ili usimpoteze. Maanake unaweza kuitisha kikao mkaongea hivi, kwa sababu yeye maybe anasubiria posho tu, akachukua posho yake akaondoka, hana time. Lakini ukitafuta jinsi mbinu ya kumfikia na kufikisha ujumbe ipasavyo, kweli mtu akielewa anaacha. Na tuna mifano.
So unaingia sehemu unaanza kutumia maneno makali ya kuzungumza na nini na ukitaka jamii hiyo ibadilike, watu hawezi kukuelewa sana sana, watakusikiliza, watamaliza.
Ni kweli. Hawezi kukuelewa kabisa.
Kwa hiyo kuna mbinu ambazo unatakiwa utumie ili uweze kufanikisha ujumbe wako kufika.
Wataondoka. Mbinu. Ni kweli.
Sawa. Nyie kama watu ambao mnahusika katika masuala haya ya mapambano dhidi ya kukomesha ukeketaji, nafasi yenu ni ipi hasa kusaidia jamii hii ambayo inaathirika?
Okay.
Ni ipi nafasi yenu?
Okay. Kama wadau ambao tunatoa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji kwenye jamii, tuna mbinu kama nilivyoongelea, tuna mbinu tofauti tofauti ambazo tunazitumia. Ziko nyingi kwa kweli unaweza kuzitumia. Lakini mbinu ya kwanza ni kutoa elimu kuhusu madhara. Wanaita health effects approach, ambayo ukienda kwenye jamii baada ya kusoma zile mila zao na kujua sababu wanazofanya, unatafuta jinsi ya kuelimisha kuhusu madhara ya ukeketaji.
Sawa.
Na hasa katika kutoa elimu ya afya ya uzazi. Lakini pia kwenye jamii ambazo wanafanya tohara, wanakeketa kama jinsi ya kumvusha rika mtoto wa kike. Tumeintroduce kitu kinaitwa tohara mbadala, ambayo anapewa mafunzo yote ya kumvusha rika lakini hakeketwi. So tunakuwa tunawasaidia wanajamii kufanya haya mafunzo na mwishowe tunawasupport katika sherehe zao. Lakini baadaye tunawahamasisha waendelee wenyewe wafanye hiyo tohara mbadala. So wafanye kila kitu lakini wasikate tohara.
Tohara mbadala kwa maana mafunzo, kutoa mafunzo kwa wale wasichana.
Wewe unatoa mafunzo ili avuke rika.
Wanaita nini ile kwenye hizi sherehe za wanaingia mnafanya fanya wakina mama inaitwaje nini?
Unyago.
Unyago ndio hizo unazo.
Unyago. Ehe, ni kama unyago. Sasa ule unyago ndani yake kuna ukeketaji. Sasa tunataka unyago uendelee, lakini tutoe ukeketaji. Lakini pia elimu inayotolewa kule imwandae kukua, lakini isimwandae kwa ajili ya kuolewa. So tunakuwa tunaingiza hiyo elimu ya afya uzazi.
Sawa. Nyie mnapata wapi fedha za kufanya hii kampeni?
Sisi kama shirika tunakuwa tunaandikaga maandiko yakitoka yanayotoka nchini na nchi, yani internationally. Tunaandika, lakini pia tuna ofisi ambazo ziko huko Ulaya ambazo zinasaidia sasa kupata hela kupitia fundraising. Kama mtu yoyote ambaye anaelezewa haya mambo yanayoendelea huku, anaguswa, chochote anachotoa ndio zinasaidia sasa sisi kufanya miradi yetu.
Sawa sawa. Unadhani kuna mtu ambaye wanakinzana kwamba nyie mnafanya hivi wengine lakini wanahamasisha mambo haya yaendelee?
Kiukweli changamoto ipo kama nilivyosema, mila na desturi.
Ndiyo.
So kuna maeneo siwezi kuyataja, lakini unaweza kukuta viongozi wenyewe kama ni viongozi wa ngazi ya wilaya, ya mkoa, wanakuwa wanapinga kwa sababu wanajua hii ni kitu ambao watu wanapenda. Tukiongelea kinyume au wabunge mfano, tutashindwa kupata kura.
So unakuta wanaweza wasiongelee kinyume au wakaisapoti ili kuwapendezesha wananchi. So hii ni changamoto ambayo tunapata.
Sawa, mpaka sasa mwitiko wa wanajamii kuhusu mpango huu ukoje? Mpango huu wa harakati hizi za mapambano kukomesha ukeketaji ukoje?
Mwitiko ni mzuri kwa maeneo ambayo tulikuwa tunahamasisha jamii kufanya tohara mbadala, ambapo kwao ni tohara ni jinsi ya kuvusha rika. Tumefanikiwa kuwapitisha kupitia tohara mbadala sasa wasichana karibia 4,000 kwenye maeneo ya Handeni na Kilindi wilayani kule. Lakini pia wanajamii wenyewe wameipokea hii tohara mbadala. Kuna maeneo huko huko Handeni na Kilindi wanafanya tohara mbadala. Lakini kuachana na hapo pia kuna wanajamii wenyewe wamenyanyuka. Tunawaita kama champion tunawaita. Wanatoa elimu kwa jamii. Yaani baada ya kuwafundisha, maanake kuna kipindi tulikuwa tunawafundisha na tunawasafirisha, wengine wanaenda mpaka Kenya kule, wanapata mafunzo kwenye mashirika, yani kwenye miradi ambayo ni kama sister projects kule Kenya. So wanakuwa wanaiva, wanarudi, wanatoa elimu. So unakuta wao wenyewe wanajitolea muda wao, wanatoa elimu kama ni kijijini kwao, kwenye kata na mpaka nje ya maeneo yao.
Umetaja Kenya na kuna baadhi ya makabila Yanaendana.
yanaendana.
Vipi wenzetu nchini Kenya kuhusiana na masuala ya ukeketaji?
Kenya kwa kweli asilimia yao ya ukeketaji ipo juu, ni I think ni asilimia 20 kwenda juu kidogo. So wao wameligundua hili hiyo moja, lakini pia wamezungukwa na jamii nchi ambazo zinakeketa, mfano Tanzania inakeketa, Uganda kidogo, huko Ethiopia na Somalia. So wamejigundua wao wana nafasi katika kupinga ukeketaji. So wamejikusanya kama kuna asasi nyingi ambazo zimejitokeza kupambana na ukeketaji. So utakuta kama ukikutana na hizi mashirika ambayo ya kiserikali ya Kenya ambayo yanapambana na ukeketaji ni mengi. Lakini pia wamefikia point ya kuunda bodi katika wizara. Inaitwa National Anti-FGM Board. Iko kwenye wizara ya mambo ya jinsia, Ministry of Gender. So wao wamefika mbali kidogo kwenye hilo eneo, lakini pia kuna changamoto ambayo tunapata saizi, wanaita ni ukeketaji ambao unavuka boda. Inaitwa cross border female genital mutilation, ambapo utakuta wao wa Kenya labda wanakimbilia Tanzania, mfano Mara kule au Arusha, wanakuja wanakeketwa Tanzania kwa sababu huku sheria labda maeneo yale haijabana.
Haijabana.
Haijabana. Na sisi tunakimbilia Kenya, labda wakuti wanaenda Kenya kwa sababu wameendelea kidogo.
Huo ni utafiti umeufanya?
Hii ni kitu ipo, ni kweli nachoongelea. Wanaenda Kenya, wanakeketwa kule kule, kuna madaktari ambao wanakeketa hata nanilii Hospitalini.
hospitali. Unalipia alafu
unalipia unakeketwa. So ukitaka kukeketwa vizuri unaenda Kenya, wanaita medicalization of FGM. So wanahamia kule. So inakuwa hivyo. So tuna tatizo pale kwenye boda ambalo kweli kama nchi na nchi hatujafanyia kazi.
Hatujafanyia kazi. Ushauri wako ni nini?
Ushauri kwenye hilo eneo ni jambo ambalo tayari limeshaanza. Mwaka jana kulikuwa kuna kikao ambacho kilihusisha mawaziri kutoka nchi tano ambazo zinapakana, Uganda, Tanzania, Kenya, Ethiopia na Somalia, ambao walikaa chini wakasema lazima hili tulifanyie kazi kwa sababu watu wetu wanahamia, tukibana huku wanahamia huku na ni jamii zile zile. So tunahitaji tukaa chini kutafuta mbinu za kupambana na ukeketaji ambao unavuka boda.
Shukran sana Dr. Jane Sempeo, mtaalamu wa masuala ya afya kutoka shirika la AMREF la husika na masuala ya afya. Mimi ni Jamal Hashim nilikuwa nakuletea matangazo haya, na tulikuwa tukizungumzia kwamba siku hii ya tarehe 6 mwezi wa pili imetengwa na Umoja wa Mataifa katika kukumbushana na kufanya tathmini kuhusiana na kukomesha masuala haya ya ukeketaji ambayo tunaambiwa kwamba moja kati ya wasichana 20 wamefanyiwa ukeketaji. Hali ndivyo ambavyo ilivyo hivyo, na ameeleza Dr. Jane Sempeo mambo yalivyo na harakati ambazo wanazifanya ili kukomesha tatizo hili la ukeketaji. Hakika imekuwa siku nzuri sana. Mimi ni Jamal Hashim nilikuwa nakuletea matangazo haya, na mruhusu Dr. Jane Sempeo kwenda kutekeleza majukumu yake. Najua leo sherehe inafanyika wapi leo? Shule ama maadhimisho haya yanafanyika wapi? Ama mnakutana kufanya nini siku ya leo?
Labda niongelee kwenye eneo ambalo mimi nafanyia kazi. Nafanyia kazi wilaya ya Kilindi. Leo tunakutanisha vikundi mbalimbali vya wazee wa kimila, mangariba na vijana kuongelea mambo ya ukeketaji.
Wapi hapo shule yenyewe inafanyika?
Sherehe inafanyika Kilindi.
Okay.
Maeneo ya Kiparuke.
Ukitoka hapa ndo naelekea huko?
Siwezi kufika.
Haya bwana, nakushukuru.
Imenipita hiyo.
Nakushukuru sana.
Asante.
Haya, nakushukuru na mtazamaji. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Hakika nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mrisho atakuja hapa kumalizia malizia dakika chache, na baadaye tutaelekea kule Dodoma kujua hasa nini kinachoendelea. Asante sana kwa muda wako, kila laheri.